Kutaja Mheshimiwa Rose Kamili, tafuatana na Mheshimiwa Timotheo Mnzava. Dakika tano tano.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi fursa hii niweze kuchangia kidogo kwa hizi dakika 5 na nitazitumia vizuri. Wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ina ubora wake, lakini pia kuna matatizo mengine madogo madogo ambayo yapo. Kwa hiyo naomba nichangie kwenye matatizo madogo madogo ambayo yapo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri, kuna matatizo ambayo yako kwenye wizara yako. Kwa sisi wilaya ya Hanang' tulihitaji ardhi ile ambayo imerejeshwa kwa wananchi, shamba la Gawal na shamba la Waret, kufuta hatimiliki ya awali ili wananchi waweze kugawiwa maeneo yao waweze kupata hatimiliki. Lakini wizara ofisini kwako naona kuna ugumu sana wa kuweza kufuta hiyo hatimiliki, na tunaomba uifanyie kazi hilo kwa sababu ni muhimu sana. Wananchi wanahitaji hatimiliki, hawawezi kupata kutokana na ugumu uliotokana na wizara yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine la pili, mimi napenda kuzungumzia swala la migogoro. Sisi wilaya ya Hanang' tuna mashamba ya NAFCO ambayo kwayo yamebinafsishwa kwa wawekezaji, na tuna mgogoro sana na mwekezaji mmoja ambaye ni Ngano Limited au kwa jina lingine anaitumia Rai Group, yeye ni wa Kenya. Alibinafsishiwa mashamba matatu, lakini cha kushangaza huyu mwekezaji analima asilimia 30 tu tangu amepewa yale mashamba. Sasa na wewe Mheshimiwa Waziri, mimi nimesikia ukinyang'anya mashamba ya watu wengine ambao hawajayaendeleza. Sasa huku Hanang' kwa nini umeshindwa kufika na wakati wewe unafika hata Babati? Naomba ufike Hanang' ukatembelee hayo mashamba ambayo analima Ngano Limited uyaone yakoje. Lakini kwa taarifa fupi napenda kukueleza kwamba halmashauri ya Hanang' inategemea cess kutokana na mazao. Sasa hivi tumekosa hiyo cess kwenye mashamba hayo matatu. Tulikuwa matajiri sana kutokana na kupata hiyo cess, lakini mashamba hayalimwi hata kidogo na hao wenzetu. Naomba nikueleze kwa kifupi Mheshimiwa Waziri uelewe, Mheshimiwa Spika, ni kwamba shamba la Gidagamod lina ekari 16,330 ambayo amebinafsishiwa huyo Ngano Limited. Yeye analima ekari 5,000 tu, ekari 11,330 hajalima. Hii ni miaka yote tangu amepewa hayo mashamba. Yakaa hivi hivi, ni mgogoro. Alafu shamba lingine ni la Murjanda. Shamba la Murjanda alilobinafsishiwa huyo bwana ni ekari 13,400. Kwa hiyo anayolima yeye ni ekari 6,000, 7,400 halimi. Angalia tena shamba lingine la tatu ambalo amepewa huyo mwekezaji ni shamba la Sechet. Sechet ina ekari 16,300. Analima ekari 3,500 tu. Ekari 12,800 halimi. Mheshimiwa Waziri, hebu angalia kati ya ekari hizo zote, ekari 34,000 mwekezaji huyo halimi. Je, ungeyaachia yale mashamba kwa wananchi, si angelimwa yote na tungepata sesi sisi wilaya ya Hanang'? Sasa hatupati sesi, we pia kwenye serikali pia upati kodi yoyote kwa sababu ya tatizo alilonalo. Mheshimiwa Waziri, naomba uliangalie hili kwa undani na kwa huruma kwamba wana Hanang' sisi tunategemea kilimo. Sasa kama halimi ya nini? Yarejeshe kwa wananchi, wananchi waendelee kuyalima. Hatuna sababu ya kuwa na wawekezaji ambao hawafanyi au hawatekelezi wajibu wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo lingine la tatu nilikuwa napenda kuzungumzia swala la kuweza kupima viwanja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la mpango wa upimaji shirikishi, kwa sababu matatizo haya yanatokea kwa wilaya ya Hanang' kutokana na kutokuwa na majalada na crested paper, kwa sababu inabidi wilaya ya Hanang' wakachapishe kwenye government printers na ni ghali. Matokeo yake upimaji unakuwa wa gharama ya juu. Tunaomba utusaidie, tunafanyaje ili gharama ziwe chini? Na wizara yako ndio inaweza hilo. Sasa kama hamtaweza kuwawezesha wataalamu wetu walioko wilayani au wale ambao ni wataalamu ambao sijui ni mpango upimaji shirikishi uliopatikana siku hizi, basi wawezesheni ili gharama ziwe za chini na wananchi waweze kumudu. Mimi la kwangu ni hilo, Mheshimiwa Spika, sina mengi ya kuongea zaidi ya kutaka waziri afike wilaya ya Hanang' kutatua hiyo migogoro.
Asante sana.
Haya mashamba hata sisi tuna uwezo ya kulima. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rose.